Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Ilivyoanza ya NANDY Bridal, as you can see jamani, we take the brand mimi siwezi.
NANDY, yani mami jamani, fanya haraka na sweat jamani, yani ukisweat sana naungua.
Na haya. Na haya. Yo, tuko hapa leo tonight kuna party ambayo inaendelea kwenye ofisi za NANDY mpya kabisa za NANDY Bridal. Kama utakuwa umefuatilia leo social media, Clouds walikuwa live TV, lakini pia YouTube walikuwa live, walikuwa wanaonyesha ufunguzi wa ofisi mpya ya NANDY Bridal ambayo inahusisha mambo ya maharusi, magauni, makeup na kila kitu. So baada ya ile ufunguzi wote ambao ulifanyika mchana, now ni celebration. So tuna celebrate tonight na ofisi ziko pande za Mbezi, na moja kati ya watu ambao wamehudhuria ni pamoja na LULU_DIVA, lakini pia nimemwona Tessy nafikiri atakuja kuongea hapa muda si mrefu. Huenda kuna watu wakawa surprise, Lulu kwa NANDY imekuwaje? So Lulu huyu hapa na atatoa comment yake. Mimi nataka tu kujua mtazamo wako. Na karibu Lulu.
Kwa nini yani imekuwaje?
Sawa.
Ni watu ni why?
Imekuwaje? Watu wamekuwa surprised. Hey, Lulu kwa NANDY unajua eh?
No, it's just a support. Unajua tunasapotiana, afu si wasanii wa kike ni wachache. Afu mimi na NANDY hatujawahi kugombana. Sijawahi kuaga na ugomvi na NANDY. Sijawahi. Si hata kama maneno yapo, unaletewa hili, unaletewa hili kama watoto wa kike, unalichukua unaliweka moyoni, yeye analichukua analiweka moyoni, tukikutana kila mtu anamuona mwenzake mbaya, lakini at the end of the day we have to support each other. Na mimi sinaga roho ya kinyongo. Ni mtu wa kusupport siku zote, haijalishi wewe unanisupport au unisupport. Cha msingi kama ni kitu kizuri I support. Kanialika Lulu, naomba uje kwenye uzinduzi wangu, nikamwambia okay, mchana sitaweza lakini nitajitahidi. Kwa hiyo nimejitahidi kwa uwezo wangu kwamba jioni nimeweza kuhudhuria, then I'm here.
Yes. Binafsi mimi nimefurahi sana.
Yeah.
We call dadahood, hii ndo dadahood maana halisi kabisa, kusapotiana, umeshanielewa.
Yeah. Yeah.
Na hivi tutafika mbali.
Yeah.
Kiukweli.
Yeah.
NANDY, nimeona watu wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kucelebrate na wewe, wameacha shughuli zao, wako hapo wamekufuata. Najua si hawa tu ambao wamekuja, lakini kuna wengi ambao wamekupongeza, huenda hatujui, kwenye my inbox, my DM na kila pahali. Nini comment yako?
Mimi nishukuru kwa wote waliohudhuria tangia mchana na mpaka sasa hivi. Kiukweli sio kitu kidogo media kuwepo mchana mpaka usiku, tume have now fun kama hivi. Sijajua kama wako wengi hivi. Mimi nilikuwa najua watu wamejaa, najua ni watu tu wamekuja kwa fun, kumbe ni. Lakini nawashukuru sana. Nashukuru kwa wale ambao wamenipigia simu, nashukuru sana Mheshimiwa Jokate, namshukuru sana Sister Jenny Mengi, nashukuru sana Father na Matata na wote ambao wamenitafuta private, Jacqueline Wolper, nawashukuru sana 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 sana. Tumeshafungua NANDY Bridal, namshukuru pia LULU_DIVA, Tessy, kina Aika Konjiani, wako wengi. Nashukuru kwa support. Kama alivyosema Lulu, wasichana tuko wachache, tunasapotiana. Uzuri ni kwamba kama Lulu alivyosema, maneno kama wasichana yanakuwepo. Uzuri ni vile wewe unalichukuliaje jambo. Unajua sisi wote tuko matured, mpaka tunashirikiana hivi, hata kama kuna vitu unajua kama sisi tuko matured na hatuweki vitu hivyo vipaumbele, havina maana kwenye maisha.
Kabisa
Cha msingi ni kushirikiana kwenye kazi na kusapotiana. Yeah.
Okay, so niko na Tessy pia, kama ambavyo unajua Tessy ni mmoja kati ya wadada ambao ni wajasiriamali, na yeye nafikiri ana kitu kama hichi.
Asante jamani.
Tessy, una kitu kama hiki ambacho nawe pia umeshawahi kufanya NANDY Bridal? Yes. I mean wewe ya kwako unaita
Ilikuwa Tessy's Touch.
Ilikuwa Tessy. Ilikuwa, sasa hivi haipo.
Yes, kuna matatizo kidogo yalitokea.
Okay. Vipi, umeacha shughuli zako Tessy, uko hapa muda huu? Huenda pia kuna watu wako surprise. Tessy, you know, unajua Mangi, Yeah, Mangi yuko hapa saa hii, umeshanielewa.
Mangi, mimi namuita
What's your comment kwa hiki ambacho kimetokea ambacho amekifanya Nandy leo?
Kwanza ametusurprise sana, yani nahisi hata watu wa karibu kwanza, yani watu wajua kwamba mimi na Nandy ukitoa kwenye mitandao na nini, lakini sisi ni watu ambao behind tunaongea sana na ni washikaji sana. Kwa hiyo kwanza ametusurprise, pia nampa hongera sana kwa sababu najua jinsi ilivyokuwa ngumu na najua gharama zake si za kitoto. So nampa hongera sana sana na Mungu azidi kumsimamia.
Okay.
Yeah.
Mtaani ama raia wanaamini kama wadada hamsapotiani, hampendani, umeshanielewa. Vitu kama hivi haviwezi kutokea. Nini comment yako?
Mpaka maybe watu wanaona labda kuna kitu kinaonekana kwa sisi wadada. So nachopenda kusema ni kwamba wadada tupendane, maisha yanabadilika, tunapoelekea tunatakiwa tusapotiane, tupendane, that's it. Tusikubali kila siku tuonekane ni wadada ambao hatupendani. Kwa nini ionekane wadada hatupendane na sio wakaka? Tujaribu kupendana na kusapotiana, hicho ndo ambacho naweza kusema.
Okay.
Yeah. Nashukuru.
Nashukuru. Celebration.
Kesi, ofisi yako vipi mbona ilibomolewa?
Ah, jamani mna vurugu.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.